Matakataka. Nafikiri kuogopa. Kaondoka Gobole, nafikiri ndo utanikogopa. Napigana na mtu yoyote. Kama alinionea yule, kanionea. Sasa hivi ngumi ngumi.
Wale wenye ukimwi kaswende uparanta kisonono gonorie tunanunua. Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana,
Mheshimiwa, wewe mwanamke umejifanya vizuri sana. Umemchukua mdogo wangu umempeleka mtaani kwenu, aliyakuwa unajua kadhalika kwamba mtaani kwenu una mabasha zako kibao. Nisikilize. Sasa leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Familia kina Mr. Punyeto haichezewi. Ulichokifanya vile ulitaka mimi mdogo wangu amtoe chela.
Yule alikuwa mchumba wangu wa zamani. Upo?
Una mchumba nye. Nye mna mchumba kati mnajifanya mnaachana mnarudiana watu mkiwa mna pesa, umesikia wewe? Nisikilize mwanangu. Wewe uliofanya umefeli. Alafu mimi siwezi kuwa na mashemeji wa kishoko kama wewe. Leo nataka nikufunze discipline. Leo tunageuka watu wa Kimarekani hapa.
Discipline hiyo kivipi kwa?
Bila kujua leo tunageuka wa Marekani. Mimi nacheza X na wewe bila shida yani. Ongoza njia.
Siendi.
Ongoza njia.
Siendi.
Hii BAD Street ilikuwa na watu lakini nimebaki mwamba. Chekecha kabla sijakuamulia chochote.
Siendi.
Oh, chekecha mwanangu. Changamka kila kibabi.
na kuna useramavi unabakwa
Onyesha kwamba uchezewi.
Oa wewe blaza, oa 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 blaza.
waziwazi, kuna wizi na ujambazi
Mwanangu na mapenzi yako nisikize. Rudi pale. Acha pale chekecha pale mwanangu nikiongea na wewe nisikilize.
Oa kama mkubwa kwani mchawi nini?
Wewe nisikilize kesi. Sasa siku kujifanya kenge wewe. Usa ndio kuchoma ile kuchukua pale kupeleka kule mtana kufanya mambo ya kipumbavu. Sasa leo nilikuwa namsomea kesi. Leo hapa leo mimi nataka nionyeshe discipline kwa watu wachezewe. Oh, choma ndani.
Oa ma, pita hivi kwanza.
Nini sasa unakimbiza?
Tulia kwanza, achana naye ngoja kwanza nikupie miziki yako bro kwanza, mtulie kwanza, tuliza wenge kwanza. Achana na mambo yao kwanza ya kipuuzi, umeona? Oa. Hapa yenyewe mpaka dakika hapa au sio? Unaona wawili hapa yenyewe kuja hadi mtaani pale kinaga ubaga, si unajua nile kishari shari yani kinoma noma ni short. Sema nini? Wewe umefanya magobo.
Ah, sasa hizo wamekuwa askari kuniuliza kwamba mimi nafanya nini mtaani au fulani namfanya nini au fulani nimemfanya nini.
Mimi wewe sikuchunguzi. Wewe mimi ndugu yangu. Hata kama wanificha baridi. Na nachokuelekeza ni kitu ambacho kipo sahihi.
Ah.
Wale wamefika moja kwa moja wamesema kaka yako amemchukulia simu mama Gobole. Wewe kumchukulia simu Magobole kweli?
Wewe mwanangu, wewe usivuke mipaka. Ishi katika mipaka yako, ishi kwenye script mwanangu. Oe. Unanijua, tusivukiane mipaka. Hao watu kwanza nani wanakuja na kurupuka moja kwa moja mpaka kwa Mr. Punyeto? Eti moja wote tunamtaka Punyeto, sukachukua simu. Nani? Nani hao? Nani? Nani kama nani?
Baridi. Yote tisa baridi. Mimi nakubali fresh. Sema nini? Mchawi nini? Kama kuna tambo kwa umelichukua, lirudishe. Na kama ulirudishi kama noma noma tu akimbie kule kule alipo, poa tu.
Kwanza nani aliyekuja mtaani akaleta hizo?
Wa kwanza yeye nikikwambia utacheka. Eti gojo. Wewe kwa kuna mboy fulani vikigojo inakaa hapo kata hapo bondeni hapo. Wanaigobole wale. Waondokaga hapo miezi ya nyuma hapo kama miwili mitatu walikunya hapo kati hapo wakajichenga. Wamerudi. Na wao ndo wakuja kimbele mbele wafuatane simu.
Yaani mimi natishiwa na vilema. Yaani hadi kilema anakuja kunitisha mimi nyumbani alafu tunasita utulie kunipangilia misondo yako. Yaani mimi nipangilie misondo na vilema.
Sikiliza sasa.
Wewe mguu unanyosha, mkono ule tunaenda kunyosha.
Ya, kama poa poa tu.
Oa, tukecha tuondoke mwanangu. Hii Punyeto mradi kubwa.
huku no bad city, matarumbeta na miziki, wauza gongo na vijiti, sungura vidabo kiki, kila kukicha mititi, kukumizana na
Ha! Yaani mimi nitishwe na vilema. Vilema nitishe mimi.
Karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu mtendaji, najua nimekusumbua.
Nakusikiliza.
Nimekuja kule ofisini nimekukosa. Nikaamua nikutafute hapa nyumbani kwako. Nina shida mtendaji. Nina shida ya mwanangu Gobole. Gobole amekamatwa na wiki ya pili. Nahangaika barua ya kumtolea dhamana nakosa. Nimeenda kwa mjumbe, nikaenda serikali ya mtaa, nikamkosa mwenyekiti, nikaenda nyumbani kwake. Lakini tukapishana mimi na mwenyekiti.
Napishana nini?
Tumeshindwa tu kuelewana. Kwa hiyo mimi nikaona bora nije kwako, maana kutoka yeye unakuja wewe, wote ni viongozi.
Ndio.
Kwa naomba unisaidie barua ya kwenda kumtoa mwanangu ndani.
Mama, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria inatuongoza hivi, kuna ngazi. Ngazi ya kwanza kwa mjumbe, ngazi ya pili mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na ngazi ya tatu ndio unakuja kwa mtendaji wa mtaa.
Mtendaji, sikiza nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi ni mtu wa mtaa Bad Street.
Najua.
Na miaka 10 hapa.
Ndio.
Kwa mimi kuja kwako moja kwa moja kuna tatizo gani?
Tatizo lipo.
Mimi sio mhamiaji. Mimi kuja miaka mingi, nimekuja kulalamika mwanangu kaikwa polisi mradi atolewe. Naona kama yani na rushwa rushwa tu sielewi. Nyinyi ndio viongozi wetu. Kama nikitoka kwa mwenyekiti sio naye, mimi nachoomba msaada wako. Mwanangu yuko kule na wiki ya pili. Mimi naomba unipe barua au uongee na mwenyekiti anipe barua, ndio msaada wangu.
Mama, kwa matukio aliyofanya mwanao na wenzake, hasa huyo mwanao Gobole, haturuhusu na hatutaruhusu kutoa barua ya dhamana hadi uchunguzi ufanyike. Na nikuibie siri, huyo mwanao Gobole na wenzake kina Chacha hawatoweza kutoka, maana kwa matukio walioyafanya, maana wameubadilisha mtaa wetu kutoka majumba 7 hadi kuwa Bad Street. Maana watoto wenu wameufanya mtaa wetu uzungumziwe vibaya sana. Mitaa yote wanajua sisi tukienda Bad Street basi huko tujipange. Kwa maana hiyo watoto wenu hawatotoka mpaka uchunguzi utapofanyika, ndio atapata barua ya kupata dhamana. Naelewa mama?
Blaza,
Mhm.
kwanza nashukuru kwanza nimekukuta, kwa sababu uliniambia sidhani kama utanikuta, ila nimetembea na muda, nashukuru.
Mm. Mm. Ya, ni kweli. Mm. Mm.
Mimi zuri langu na blaza,
Mm.
si unajua kama kawaida mimi nipo kambini kule, na unajua kazi zangu zile.
Ya. Ya, najua.
Ya, tupo kambini kule takriban tuna wasanii kama 8 au 9 tunao kambini.
Mm. Mm.
Sasa hapa katikati hapa
Mm.
kuna changamoto kidogo imejitokeza kambini kwetu.
Mm.
Kuna mambo hayakukaa sawa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikawaza, nikawazua, sasa kwa nini simfuate blaza?
Mm. Mm.
Na yeye ndugu yangu pekee ninavyotegemea.
Ndio.
Kwa hiyo zumi langu mimi blaza, naomba unisaidie 200,000 ili itusaidie sisi kule kambini.
Mm. Mm.
Na mimi mambo yakikaa sawa, hata kama ukihitaji 200,000 mimi nitaenda kukupa, lakini ndani ya mwezi wa 5 hivi wa 6.
Sasa mdogo wangu, mimi ulivyonipigia simu na kuniambia kwamba unahitaji kuzungumza na mimi, nilifikiri kwamba utakuwa umebadilika. Nilifikiri utakuwa umekuja kuzungumza na mimi kuhusiana na swala zima la kuhitaji pesa ya mtaji ili ukafanyie biashara. Lakini siamini hichi ambacho ninachokisikia kutoka kwako. Yaani unahitaji pesa shilingi 200,000 kwa ajili ya kwako wewe ukatumie na wasanii wenzako. Hivi inaingia akilini kweli? Yaani nikupe shilingi 200,000 uende ukatumie na wasanii wenzako. Mimi kwangu bado haijaniingia akilini. Sawa. Na mimi najua kabisa wewe sanaa umeifanya kwa miaka mingi, una takribani miaka 10 unafanya sanaa. Lakini hujawahi kuleta hata shilingi 1,000 katika familia yetu ambayo imetokana na sanaa. Uone kama mdogo wangu unapoteza muda kwa kwenye sanaa. Hauna vitu vingine vizuri vya kufanya. Hauna nguvu za kutosha, una ulemavu wote.
Hapana.
Sasa kwa nini unashindwa kwenda kufanya biashara? Vijana wenzako wengi wanafanya biashara, wanapata faida, wanajenga majumba, wanajengea wazazi wao majumba. Wewe unaendelea kuangalia na sanaa kwa takriban miaka 10 sasa hivi. Kitu ambacho unatakiwa kujua, ukifanya kitu kwa takriban miaka 3 ukiona hakikulipi, achana nacho.
Hilo ulijue.
Kwa hiyo mwanangu anauzia Segerea.
Hiyo si haituhusu. Aozee asiozee, lakini tupo kwenye uchunguzi. Na ukawaambia wazazi wenzio, asije mtu tena kwangu kama kiongozi wa serikali ya mtaa kuja kuomba barua, maana tupo kwenye uchunguzi.
Mimi ni raia wenu. Tunavyotaka msaada mtusaidie na nyinyi viongozi wetu. Kwamba mnatupiga dandana mwenyekiti hivi, mjumbe hivi na hivi, kwani nakuaje?
Mama, tunawaita kwenye mikutano, kwenye vikao, hamtokei. Leo na matatizo hey, ndio unakuja kwangu tena unanilaumu mimi, tumewapa uongozi, si tumefanya nini? Hizo ni lawama mama, unataka kutoa kwa uongozi, lakini sisi tunafanya kazi yetu kama tulivyotumwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuongoza hivyo.
Mama, msaada hapa hakuna. Naomba uende ulikotoka kabla sijachukua maamuzi mengine.
Baba samahani. Nimekuja vizuri kiustaarabu. Naona kata kunibadilikia tena utanipatisha pressure na pressure zangu. Yaani watu wengine tunaomba misaada, sisi tukuombee wapi? Nataka tuongee mabaya tuje kupelekwa ndani.
Mama, ninakuomba uwe na adabu, mimi ni kiongozi wako.
Viongozi wenu hamsaidii kiongozi gani bwana? Nipisheni.
Tunawaita kwenye vikao, hamuji. Tunawaita kwenye kila aina ya mikutano, hamuji. Watoto wenu ndio wanaofanya fujo. Sasa hii itakuwa funzo kwa kila anayefanya fujo kwenye mtaa wangu wa Bad Street, kumweka ndani hadi adabu imshike. Nataka niunyoshe mtaa, kila mtu ajue mtaa wetu uwe safi na tuishi kwa amani.
Ngoja nikwambie kitu. Baba yetu ametusomesha, amenisomesha mimi, amekusomesha na wewe. Lengo kuu tupate elimu, tupate kazi nzuri ili tuweze kumsaidia yeye na familia zetu kwa ujumla. Sasa unataka kusema kwamba baba yangu amepoteza pesa kukusomesha? Kwa sababu toka umemaliza chuo hauna kazi yoyote ambayo umeifanya zaidi ya kujikita tu kwenye sanaa, kwenye sanaa, kwenye sanaa, kwenye sanaa. Miaka inazidi kwenda, siku zinazidi kwenda na huna faida yoyote uliyopata.
Mimi natoboa. Haki ya Mungu tena. Mimi nakuwa star.
Star? Star gani? Kama kweli wewe ungetakiwa kuwa superstar, ungekuwa ushatoboa kitambo. Wenzako wengine wanafanya kazi kwenye sanaa kwa miaka hii miwili, mwingine mpaka mwaka mmoja mtu anatoboa. Wewe miaka 10. Acha kuota ndoto zako za mchana, mdogo wangu, huwezi kutoboa hapo. Sawa. Kitu pekee ambacho naendelea kukushauri, tuliza akili yako, njoo kwangu, omba pesa ya mtaji, nitakupa. Na kwa ninapokuona wewe siwezi kukupa pesa. Nitakufungulia mwenyewe biashara, nitakukabidhi kabisa na nitakuwa naifuatilia kila siku. Maana nikikupa pesa naamini utaenda kuitumia katika upuuzi wako kwa sanaa.
Naondoka.
Nenda. Lakini nataka ukija hapa uje na jibu hili moja. Sawa? Ukija hapa uje kusema kwamba nimekubali kaka, naomba hiyo pesa nikafungue biashara, na sio kuniletea habari zako za sanaa hapa. Ukija tena kuniletea habari za sanaa na kutimua. Sina nauli, unaona? Yaani umefanya sanaa kwa takriban miaka 10, hata hela ya nauli na kushinda. Sina nauli na wala sina mpango wa kukupa nauli. Kwanza unapoenda hapo sio mbali, tembea kwa miguu.
Watu wabadi wauna toto arode Mungu kwetu ni uswazi na kuna useramavi unabakwa waziwazi, we kuna wizi na ujambazi, we miguu ya kuku mandazi michezo.
Tunaelekea wapi?
Ehe, niambie dadangu. Nimekuitia hapa nje kwa sababu uko ndani na wageni kibao na mashoga zangu wamekuja na wakikundi wenzangu kina Asa uko huko ndani. Kuna jambo letu tunataka tuliongee. Kwa maana nimekuitia hapa uniambie, una shida gani?
Yaani nimekuja kwako naomba msaada. Hapa nilipo nina matatizo chungu tele. Cha kwanza simu amenichukulia watoto wa mtaa. Hapa nilipo mia nyekundu sina. Na shida ya pesa kwenda kumtoa mwanangu Gobole. Nahangaika usiku na mchana. Kila ninakopita napigwa danadana. Kwa msaada wangu nimeona kwako mdogo wangu.
Kwa hiyo msaada gani uliokopo unautaka wewe?
Wamemuonea mwanangu, wamemsingizia makesi kibao ili afungwe. Anashindwa hata jinsi ya kujichomoa. Mimi naomba nipe 300,000 tu. Kila kitu hela inasaidia kila sehemu. Mimi nitajua jinsi gani ya kupambana kumtoa mwanangu.
300,000.
Hiyo tu. Sitaki na zaidi.
Sasa dada yangu, mimi 300,000 sina. Laiti ningekuwa na 300,000 ningekupatia. Tena hata sio kuko kuwazima. Ningekupa tu ukamsaidia huyo mwanangu kwa sababu yule mimi ni mwanangu. Lakini 300,000 dadangu mimi sina.
Ndugu yangu wewe, roho mbaya hiyo jamani. Hujaacha tu. Mbona roho mbaya hivyo? Yule ni mwanao.
Sawa, ni mwanangu sijakataa.
Lakini dada yangu mimi mwenyewe hapa nilipo nina mambo kibao na madeni ko kama unavyoona. Nimekuambia na wana kikundi zangu wamekuja. Sielewi hapa wataondoka vipi, wataniacha vipi, hapa nipo sijui. Sina hela. Ningekuwa na hela ningekusaidia. Lakini dada yangu, kama ukijua wewe watoto wako umewalea sana vibaya. Sijui unalielewa hilo. Umewalea vibaya watoto. Hawanithamini kama mimi ni mama yao mdogo. Hawanithamini kama huyo Gobole, sijui bastola, sijui bunduki, sijui ndo nani. Ananichamba, ananifanya mimi kama sio mamake mdogo. Ukirudi kwa huyo mtoto wa kike usiseme. Ananifanya mimi kama mke mwenzie. Haya maisha kweli? Chukua familia yako, kaa nayo chini, ielekeze. Yule mama yenu mdogo, maisha hawaishi hivi, kuna leo na kesho. Wewe leo upo. Sijui unanielewa kipande hicho?
Kwa hiyo nitapata sipati?
Haya. Hela mimi sina dada yangu. Ningekuwa na hela ningekusaidia tu. Lakini dada yangu mimi sina hela. Inaniuma sana Gobole mwanangu kukamatwa. Lakini sina la kufanya sababu sina pesa.
Kwa ndio umeninyima.
Nimekwambia sina hela dada yangu. Ningekuwa nayo ningekupatia.
Sawa, mimi najua una roho mbaya, sio kujua wewe nani.
Wamekuja maaskari wengi sana katika mtaa wetu, lakini hakufikia lengo hata robo. Sasa nikwambie kitu Mr. Konami. Kwanza hongera kwa kazi kubwa unayoifanya katika mtaa wetu.
Asante sana kiongozi.
Ndio. Tuna kitu cha kukupongeza.
Mheshimiwa mtendaji, mimi labda nikuondoe shaka kwa sababu naamini jeshi la nchi ya Tanzania au jeshi la wananchi limenichagua mimi na kuona kuwa nafaa katika jeshi lao. Nimekula kiapo katika nchi yangu, nimekunywa maji ya bendera, nimesema kuwa sitobabaika na mtu yoyote yule. Kiapo changu nilichokula katika jeshi langu la wananchi, lazima nifanye kazi kwa weledi na ipasavyo. Mimi nilisema mtaa wa Bad Street, mimi naingia lazima ninyoshe, kwa sababu hawa ni raia wa kawaida, hawana mafunzo ya kijeshi. Ndio maana nilipokuja nikajua mbinu zao wanatumia mbinu gani, mimi nipite wapi ili mradi niweze kuwaarrest. Na kweli nimefanya hivyo. Ni vijana wadogo sana.
Sahihi.
Unajua kama serikali tunatumia nguvu kubwa sana kwenda kupata mafunzo ili mradi kuja kuarrest watu kama hawa.
Sahihi kabisa.
Nadhani kazi yangu mmeiona.
Nimeiona. Hongera sana.
Asante.
Ninashukuru na
Wale wenye ukimwi kaswende uparanta kisonono gonoria tunanunua. Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana, kubakana, makoko
Hujambo? Ujue mtoto usinichanganye. Yaani mimi nimesimama naangalia masarakasi yako inakuwaje? Niambie utanisimamishia na kucheka.
Mimba. Mimba. Habari yako Mama Gobole?
Kinachokuchekesha nini? Umbea tu. Ndio kazi unayojua. Haya shida yako nini?
Mama Gobole, yani kinachonifanya mimi nifurahi ni kutokana na kuona unatoka na huko shida na matatizo yalivyokuelemea.
Wewe unachokitafuta. Unachokitafuta. Haya ni majanga yapi?
Huu mwaka wewe Mama Gobole utateseka sana. Ni kwamba shida ambazo zilizokuelemea wewe na matatizo ambayo yanakufanya unapita huko una hang hang ni kwamba mwanao Gobole mtututu amekamatwa, yuko Central.
Wewe mtoto wewe, mtoto wewe. Mwanangu kakamatwa, wewe unakuhusu nini?
Mimi nikiwa kama pikipiki posta waite.
Wewe mtoto wewe.
Pongezi zangu nazileta kwako, lakini kuna mambo muhimu natakiwa tuyafanye. Kama uongozi tumepanga tuanzishe polisi jamii ama sungusungu ili waweze kukusaidia kwenye kazi yako.
Safi sana kiongozi.
Na kama uongozi wangu uliopo madarakani una kidogo kizawadi kama nilitaka zawadi, lakini si rushwa. Ujue si rushwa. Nakupa kama pongezi, kanywe kidogo, juisi kidogo. Hii bwana si rushwa. Yeah.
Ukanibadilikia na mimi ukanikamata.
Usijali kiongozi.
Sawa?
Unajua siku zote wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Unajua ni viongozi wachache sana ambao wanawatembelea maaskari kama sisi, wanakuja na kupongeza kwa kazi tuliyoifanya. Na mimi wakupatikana viongozi kama nyinyi watano, sidhani kama Tanzania au mitaa wanasumbuliwa na hao wapumbavu wapumbavu. Na maana kila askari angefanya kazi yake kwani kwa amani kabisa.
Na mimi tutafanikiwa, mtaa wetu utakuwa mzuri. Bad Street yote.
Ujishike na ujishikilie. Watoto wengi wamekamatwa hapa mtaani. Gobole ndio amekuwa mtu gani? Maarufu au? Wewe kuhusu nini? Umbea mtupu. Unashindwa kufanya yako, una kazi Gobole Gobole Gobole. Kila mtu Gobole.
Anatishia amani. Watu walikuwa hawakai kwa raha. Mara moja watu wakipika abebe na vijungu, apite na vijungu vya ubwabwa, mara moja afanye hivi. Yaani matatizo matupu. Sasa mwanao kuondoka ni furaha sana. Na mimi nikiwa kama pikipiki posta wa hii area Bad Street, lazima niwe na furaha na shangilia sana mwanao kukamatwa.
Funga mdomo wako unapoongea na mimi. Mimi mkubwa kwako. Muone kwanza.
Sawa Mama Gobole, kwani
Wewe mbea wako dili na mwanangu mtoto yule unachekacheka naye wa kike. Sio mimi, sikia.
sasa Mama Gobole haya mambo yana ukubwa, kwani mambo hayo yana ukubwa? Alafu sasa kingine Mama Gobole ambacho usichokijua, taarifa ambazo zimetoka kule kwamba katika judgment kwamba mwanao ndio Red Ninja.
Hapo hapo. Red Ninja sio Red nini? Wewe nakuhusu nini? Wewe mtoto mbona mchawi? Eh? Na kama hujafundishwa uchawi utakuwa roho mbaya imekukolea. Umri wako sio kufurahia mambo kama hayo. Leo kwake kesho kwako. Muone kwanza. Hauna hata haya, unacheka cheka.
Nasikia juzi kati umepolo umebiwa mpaka soda. Yaani watakuonea wewe mpaka mwaka ujue kwa nini shuka haina mfuko.
Sasa nakwambia hivi, yule mwenzao ni kaba soda ataipata, na wewe unachokifanya hapa utaipata. Nipishe huko bwana.
Mama Gobole. Mama Gobole. Ya, tena nakwambia wewe bahati yako umenikuta hapa saizi nampeleka mke wangu kwa na naniliu. Nimepigiwa simu kule mwanangu kameza shoka ndo naenda.
Zagongo na vijiti, sungura vidabo kiki, kila kukicha mititi, wekukimizana na polisi.
Mama Gobole.